Matokeo ya vipimo vya udongo yamebaini uwepo wa kiwango kikubwa cha asidi katika udongo wa Kakamega, hususan katika maeneo ya kaunti ya Mumias. Aidha, imebainika kuwa udongo una kiwango cha chini cha madini ya fosferi na potasia katika sampuli zilizopimwa, hali inayochangia kiwango kidogo cha mazao shambani.
Kulingana na ripoti ya mtaalamu wa huduma za mifugo katika kampuni ya Tumaini Veterinary Services na mtendaji wa shirika la USAID la uokoaji Daktari Winston Wanjala, madini ya fosferi ni chakula muhimu kwa ukuaji wa mizizi ya mimea na kiwango cha chini cha madini hayo kinafanya mizizi kuwa dhaifu na hivyo kutoweza kuvuna virutubishi muhimu kwa mimea.
Na kumaanisha kwamba kama pH level iko chini ya 5, kwa maanisha madini ambayo mimea inahitaji katika shamba haipatikani kwa urahisi. Kwa vile haipatikani kwa urahisi, kumaanisha mimea zetu hata tukitumia mbolea kiasi gani hawataweza kupata, sababu hiyo acid iliyo juu inazuia hayo madini kupatikana katika mimea zetu. So kwa hayo ndio inaelezea kwa nini kuna changamoto na upatikanaji wa chakula katika kaunti yetu. Tunaomba kwamba wakulima watilie maanani udongo itibiwe. Na itatibiwaje? Tumesema udongo inatibiwa na lime kila wakati.
Tunachohitaji ni about.
Katika kampeni ya kubaini vipimo vya mahitaji muhimu katika udongo wa kilimo ambayo ilifanya eneo la Likuyani, Dr. Wanjala alisisitiza kuwa asidi kubwa kwenye udongo husababisha virutubishi fulani kuongezeka au kupungua kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida kwa muhimu.
Ile tumepata matokeo kutoka kwa ile laboratory kwamba phosphorus iko chini. Inamaanisha kwamba mmea haiwezi kutoka chini na nguvu yenye mnaonanga ikiwa kwa DAP. So kama phosphorus iko chini, then inamaanisha mmea ikitoka chini haina root, yani inasaidia root development, na mizizi ndio huwa inatoa madini kutoka kwa udongo. So kama iko low, kumaanisha mimea haiwezi kutoa madini kutoka kwa udongo kwa urahisi.
Akizungumza katika kampeni hiyo iliyozinduliwa tarehe 28 Agosti na ambayo inatarajiwa kukamilika tarehe 15 Septemba, Waziri wa Kilimo katika kaunti ya Kakamega Benjamin Andama amesema mbinu mwafaka zinatafutwa ili kutibu udongo wa maeneo haya kwa manufaa ya wakulima.
Farmers are really working very hard, but most of the time they don't get the benefit of their sweat. So to me, this exercise that's happening today across the county is going to be very important for our farmers to know the healthiness of their soils. And we hope by not only knowing, we expect that after knowing their soil healthiness, it will also be an opportunity for the farmers to go ahead and treat the soil. And this being done with our partners, the USAID, who have also partnered with our private practitioners also doing the same.
Mercy Avoga, NTV.